Furaha tele kufika Bunyore hapa Vihiga County, ambapo nimehamia baada ya kukaa kule Uasin Gishu County miaka 21 ili kushughulika na community empowerment ya kwetu nyumbani. Nimeona vijana wanahangaika na mambo ya pombe, wanahangaika na mambo ya madawa ya kulevya, wanahangaika na mambo ya uvunjikaji wa ndoa. Vijana wamepotea kabisa, hata masomo hawasomi. Kwa hivyo nimekuja hapa ili kutoa mchango wangu ili kuweza kureverse yale mambo, tukaanza kuona Vihiga County ikibadilika. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kusaidia kugeuza jinsi tulivyo sasa ni kuweka kitu tunaita rehabilitation. Kwa mambo ya madawa ya kulevya na pombe, naamini kwamba ningependa kujenga rehab center ambayo itaweza kusaidia wale vijana kushughulika na mambo kama haya. Na vile vile nimeleta food pantry hapa ambalo ni kama wekeo la chakula, na vile vile mahali pa kusaidia vijana ambao wanasumbuka masomoni. Kwa hivyo naona kwamba tutaweza kushirikiana na viongozi wa county, viongozi wa kanisa na wengine hapa Vihiga County ili kuleta change katika eneo hili. Mtu yeyote ambaye anatumia madawa ya kulevya na mihadarati na pombe, hata umpe kazi hawezi kufanya. Naona vijana wengi wamelewa, by saa 2 asubuhi wamelewa chakari, hawawezi kufanya kazi. Pia ndoa zimeathirika. Wengi wavulana hawana familia kwa sababu zimesambaratika kwa sababu ya madawa ya kulevya. Unapata kwamba hata kuzalisha inakuwa ni shida, kwa sababu ukiona vitu ambavyo vijana hao wanatumia ni hatari, ni sumu, inatoa hata ule uwezo wa kuzalisha watoto. Kitu cha kwanza mimi natoa challenge kwa chiefs na assistant chiefs na wale village elders, kwa sababu wao ni kama kichungi ambacho haya mambo yanapitia. Wao wakisema kwamba pombe haitauzwa kwenye kijiji fulani, pombe haitauzwa. Polisi wanapoletewa kesi za wale wameshtakiwa kwa kuleta sumu kwenye vijiji, wakiwatelekeza na kuwaachilia wale, tunahangaika zaidi. Na mi nasema hata county government na national government lazima sote tufanye pamoja na mashirika ya kibinafsi na kanisa ili tuweze kureverse athari hizi.
Iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufanya. Langu ni Washington Mwage.